Kwako wewe binafsi, lakini kwa wizara. Tufikishie salamu zetu nyingi sana kwa Mheshimiwa Waziri, lakini salamu za kipekee sana utupelekee kwa Mheshimiwa Rais. Nadhani ndio kipindi cha kwanza ambapo ukiacha mapambano binafsi ambayo tumeyafanya wasanii sisi wenyewe katika harakati zetu, tunaweza kushikwa na mkono wa serikali, si ndio ndugu zangu? Sio jambo dogo kuleta wasanii 250, sio jambo dogo. Na sisi tukuahidi ushirikiano mkubwa sana kwenye hili, lakini kitu kikubwa ambacho mimi nataka nikiongee, nataka niongee na ndugu zangu pia wasanii. Kama alivyosema, unajua unaweza ukayaona ni maneno, lakini ndio platform kubwa na platform pekee ambazo ziko trusted duniani. Ukionekana umeperform kwenye platform kubwa iliyoandaliwa na serikali, maana yake wewe ni trusted person. Dunia inaamini kwenye mahusiano ya kiserikali. Tuache tusidhani tu yale matamasha yetu ya Sungura Kamtie Moto, tukazani yale ni kama mabonanza. Tamasha lenye heshima na hadhi ni hili. Narudia tena, twendeni tukafanye performance. Hii naisema kutoka katika dhati ya moyo wangu kabisa. Tukafanye performance, twendeni tukajiandae. Majina yetu ni makubwa, tumefanya hii game kwa muda mrefu. Sasa tunapatiwa platform kwa ajili ya kwenda beyond. Tunakwenda kimataifa. Asikwambie mtu yoyote ataonekana kwenye level za kimataifa kupitia majukwaa makubwa kama haya. Ukisema naenda kushika maiki nikawafurahisha washikaji, utakwenda kuwafurahisha washikaji. Lakini ukisema mimi najiandaa na timu yangu, baada kutoka hapa twendeni tukareview, twendeni tukapitie performance zetu. Je, performance yangu nimekuja kupiga gigi nipate mpunga nisepe? Performance yangu nimekuja kuonyesha uwezo wangu, kwa sababu watu wana uwezo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hao wote hapa wana uwezo mkubwa. Kila ninayemwangalia mimi kwa jinsi ninavyowafahamu uwezo wao mkubwa, lakini tumekuwa tukifanya internal performance mara nyingi kuliko ni international. Ukienda kuwa, kwa sababu jukwaa zuri tumepewa, sound kubwa tumepewa, light tumepewa, kila kitu, platform, media tumepewa. Let's show them how big we are. Kwa nini nayazungumza haya? Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi original nimetokea kwenye stage. Mimi mkiona kwenye mashairi huku nimekuja tu juzi, lakini mimi original nimetokea kwenye stage. Na nataka niwakumbushe ili waingie na muelewe maana yangu. Ni siku ambayo niliperform chuo cha sanaa Bagamoyo miaka 20 iliyopita. Kuna watu wanakuja kwenye matamasha kama haya makubwa, wanatafuta content, wanatafuta watu wa kufanya nao. Wanakuja kimya na vipensi vyao, kibegi kama washamba. Lakini wanakuja wanajua wanachokifanya. Watu wanatafuta art duniani. Dunia art imeisha, hakuna. Lakini sisi we are rich, tuna art kubwa, tuna kitu kikubwa cha kuuza dunia. Ndio siku ambayo mimi nilionekana, katibu mkuu, nakwambia, jukwani Bagamoyo. Ndio siku nilionekana kwa mara ya kwanza, nikafatwa, nikaulizwa. Mtu anapenda storytelling. Sikujua kama mtu amekuja anatafuta storyteller. Ndio siku nilipoanza kufanya tour katika dunia hii. Nawaambia mimi ndio msanii, kama kunazungumzia international performance, mimi nimefanya performance almost dunia nzima. Hakuna nchi ambayo mimi sijafanya performance kwenye main stage over the world kama stage performer. Ndipo nikarudi nikasema hiki ninachokifanya nikirekodi mashairi nifanye muziki. Nafanya naona muziki. Mimi ni storyteller, I'm not a singer. Nikafanya leo hii, lakini kikubwa nataka kuambia mheshimiwa, pia tulipata nafasi ya kwenda Dubai. Tuliwakilisha Tanzania baadhi ya wasanii Dubai Expo. Lakini nataka kuambia ka performance kadogo tulichokwenda kuperform leo hii mheshimiwa, tumepata nafasi tatu. Tumepata nafasi ya kwenda mwezi wa 6 New Zealand, tumepata nafasi ya kwenda mwezi wa 12 Marekani, tumepata nafasi kwenda kubwa, tamasha lingine kubwa linafanyika Holland, tamasha linaitwa Folk Music, muziki wa asili. Lakini ni platform ambayo mimi niliitumia, Tukaenda kufanya. Kwa hiyo all in all, niwaombe ndugu zangu artist, umri unakwenda. Nikki Mbishi huko hapa na kuona. Umefanya mziki, you are very good writer my brother. Nenda kafanye performance dunia ione. Mi I wish, natamani kusikia maneno yako yakiwa yanasikika duniani. Ndugu zangu, nani hao? Ha? Kikosi Kazi. Just imagine Kikosi Kazi. Uwezo na ati waliokuwa nayo. Mzee Yusufu, Ruby, mko hapa. Nani kakaangu uko hapa? Nasema kutoka kwenye moyo wangu. Nachukua muda mrefu kuliko aliyekuwa anazungumza. Nataka muelewe dhati ya moyo wangu. Usichezee nafasi utakayoipata kesho na kesho kutwa. Nenda kafanye performance, hela zipo. Utapata hela kwa njia nyingine. Ukisema nimekuja na mtu mmoja nifanyie backup na DJ ili upate hela ukale mtungi. It's up to you my brother. Go and invest your money to your performance. Kwa hiyo mheshimiwa, usichoke. Mimi nimeongea, hawajaniambia, lakini nimeona ni tukushukuru. Au nimefanya makosa ndugu zangu? Tumekushukuru kwa niaba, tumekuja kuona, tunakuja Dodoma mara nyingi sana. Lakini majengo ambayo tunakwenda kutembelea, ofisi tunataka kutembelea sio za wizara zetu. Tamasha hili ni la kwetu, tumekuja watu 100, lakini we don't push our festival. Yaani mtu kuposti tu anajifikiria kwamba kwa nini this you yaani huyu ni mtu wa paper, tamasha ni la kwako, twende tukapush tamasha lako. Push many as you can. Mbona tukialikwa kwenye matamasha ya watu ndio tunakuwa wa kwanza kupost, tutafikiri matamasha sio ya kwetu. Tunalalamika, tumepewa muda mbaya, tumepewa nini, tumepewa nini. Hii tamasha sio la wizara. Wizara wametugia tu platform, tamasha hili ni la kwetu. Ndugu zangu, tuko 116 artist tu, na ukiangalia backup zetu na wasanii wetu madancer wetu 260. Tukiamua kupush from now, dunia itajua na nchi yote itajua hakuna tamasha lingine zaidi ya Serengeti Music Festival. Tunasema asante na tunabadilisha mtazamo from now. We are going to push our festival. Thank you very much.